Asante sana kwa kuungana nami tena leo hii katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya, nimepokea kijiti kutoka kwa Godfrey Kusolwa na moja kwa moja na kupeleka katika viwanja. Katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la soka nchini Angetile Osiah ameomba hatua za haraka zichukuliwe kuhusu madai ya waamuzi kushindwa kutafsiri sheria za soka. Fatuma Likwata ametuandalia taarifa hii hapa.
Katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Angetile Osiah ameomba hatua za haraka zichukuliwe kutokana na waamuzi wa mpira wa miguu nchini kushindwa kuchezesha kwa kufuata misingi ya uamuzi, hali inayoibua malalamiko mengi katika michezo wanayochezesha. Kauli hiyo imekuja siku moja baada ya waamuzi wanaochezesha mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na Polisi Tanzania kulalamikiwa kwa kukubali goli lililofungwa na John Bocco licha ya mfungaji kuwa katika eneo la kuotea.
Naona hata viongozi baadhi ya wasemaji, kama msemaji wa Simba anasema oh, wanaolalamikia goli waende polisi. That is irresponsible. That is being irresponsible kwa mpira wa miguu. Lazima watu wawajibike, waone kwamba kuna tatizo kwenye uamuzi na wasizungumzie kwa kejeli kejeli. Lazima tuzungumzie seriously kwamba kuna tatizo na tutafute solution.
Kwa mujibu wa Angetile, hiki ndiyo chanzo cha waamuzi hao kuvurunda.
Kuna waamuzi wengi sana ni vijana, watoto wadogo, wengi walikuwa wanachezesha mechi za maveterans, hawajachezesha mpira kwa muda wa kutosha ili waweze kuchezesha top flight league. Kwa hiyo unaona kutoka kwa waamuzi ambao wanatakiwa wachezeshe ligi daraja ya kwanza mpaka la pili mpaka wanaochezesha ligi kuu, kote kuna matatizo, shauri kumeletwa watu wapya. Kwa kawaida ili uchezeshe ligi kuu ni at least uwe umechezesha kwenye ligi za chini kwa miaka 5 mpaka 10 mfululizo, ili uwe umekomaa, una experience, unaweza kufanya maamuzi independently.
Hata hivyo, licha ya kamati ya usimamizi wa ligi hiyo kuwafungia na kutoa onyo kwa baadhi ya waamuzi wanaofanya vibaya, vitendo hivyo vimezidi kushika kasi na kuendelea kuwashangaza wadau wa mchezo huo nchini.
Asante Fatuma kwa taarifa hiyo, na tuelekee barani Ulaya huko kuangalie. Siku chache zilizopita klabu ya Barcelona iliachana na kocha wake wa mwanzo Ernesto Valverde, lakini kitendo hicho hakikuwafurahisha baadhi ya wachezaji akiwemo Lionel Messi, na ndio maana Lionel Messi amepishana maneno na mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo ya Barcelona Eric Abidal. Taarifa zaidi Master Tindwa.
Kumezuka na hali ya kubadilishana maneno kwenye klabu ya Barcelona baina ya mshambuliaji Lionel Messi na mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo Eric Abidal juu ya sababu iliyosababisha kufukuzwa kazi kwa kocha Ernesto Valverde. Kauli ya Abidal imetolewa muda mfupi baada ya timu hiyo ya Barcelona kushinda magoli 2-1 dhidi ya Levante. Eric Abidal amewashutumu wachezaji wa Barcelona kwa kutocheza kwa ajili ya kocha wao, na wengi wao walikuwa wakicheza kwa kutoridhishwa na mbinu za kocha Valverde. Kauli ya Abidal imepingwa vikali na nahodha wa Barcelona Lionel Messi, ambaye amesema kitu anachokisema mkurugenzi huyo wa ufundi hakina ukweli. Messi ametumia ukurasa wake wa Instagram kumshutumu Eric Abidal juu ya kitendo chake cha kuwalaumu wachezaji juu ya kufukuzwa kwa kocha huyo, wakati jukumu la kuajiri na kufukuza kocha lipo chini ya mkurugenzi wa ufundi. Msuguano baina ya wawili hao umeonyesha hali ya mpasuko uliopo ndani ya Barcelona. Imetajwa njia za kumaliza mgogoro huo ni mojawapo ni kwa Abidal kufuta kauli yake kwa kumuomba radhi Messi na wachezaji wenzake, au uongozi wa juu wa timu hiyo uteue mkurugenzi mpya wa ufundi ama Messi aruhusiwe kuondoka.
Kitendo cha kumweka kati ya Messi aondoke au Eric Abidal aondoke, nafikiri Eric Abidal ajiandae. Mimi naitwa Jacob Mbuya, asante sana Godfrey Kusolwa. Ungana nami tena kesho saa 1:30 za usiku hapa hapa Clouds TV. Endelea kuitazama Clouds TV, na huo ndio mwisho wa Clouds Habari.